Hapa ndipo ujue ya kwamba Mungu wetu anatawala na yeye ndiye mfalme wa wafalme. Yeye ndiye anayemiliki na ufalme wake una nguvu katika nchi, na ya kwamba hakuna ufalme mwingine wote unaweza kupingana na ufalme huu hapa. Haleluya. Nataka utambue haya vizuri. Mungu alipotuumba sisi hakutuumba mbumbumbu, yani tusiojua mambo, kwamba tumeangukia tu huku duniani huku, basi tunakutana na mambo alafu tunakubaliana tu na kila jambo liloko huku duniani. Hapana, sio hivyo. Yaani unapaswa kuelewa dunia yako ulioumbiwa kuishi. Umepewa maisha. Maisha tuliyopewa, tumepewa kuyaelewa maisha yetu. Yaani umepewa maisha. Maisha ni kitu ambacho unapaswa kukielewa. Yaani mwanzo wake, mwisho wake, mambo ya njiani na kila kitu. Yaani unapaswa kuelewa maisha. Maisha ni kitu kinachoeleweka. Mungu ametupa maisha. Lazima tuielewe maisha. Ziko haki za kuishi kwako. Katika kuishi kwako kuna haki uzipate, lazima uzielewe. Imeeleweka vizuri? Yaani sio kwamba tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu basi tu mambo yamekuwa hivyo. Hapana, hizo kudra Mungu ametupa tuzielewe. Halo? Ametupatia tuzielewe. Kwa hiyo lazima uelewe, na mambo yakiharibika lazima ujue kwa nini yameharibika. Haleluya. Kwa nini hayako sawa? Mambo kama haya lazima ujue kwa nini unaishi hivyo. Kwani mimi sio kwamba tu unajua nimezaliwa nimekuta hivi hivi kwa hiyo nakubali tu hivyo hivyo. Hapana. Lazima utambue, udadavue, ujue kwa nini maisha yangu yako hivi. Kwa nini maisha yangu yako mrama? Kwa nini? Maisha sio kubahatisha. Kwamba basi tu umeandikiwa kwa namna hiyo, kwamba sijui yanayojiri. No, yaliyopo unajua, yanayokuja ujue, kwa kuwa tumepewa kujua. Na nisikia vizuri? Na sababu yake ni nini? Unajua, ongeza viwango vya ufahamu wako. Amen, amen. Leo ukienda kwa matibabu labda hawatakutibu tu, lazima wajue tatizo ni nini, sio? Lilianza wapi? Sababu yake ni nini? Lazima kuna vifaa vya uchunguzi, tuchunguze hii hali. Sio tu kwamba labda tu ni maandiko ya Mwenyezi Mungu ni umwe. Inatokana na nini? Kuumwa kupo ndio, sababu yake nini? Na nisikia vizuri? Lazima tujue source. Ni mazingira gani umekaa ndio maana umepatwa na haya. Umekula nini? Kuna, yani lazima kuna sababu. Kwa hiyo sisi sio mbumbumbu. MUNGU akutuumba duniani uwe mbumbumbu tu, mambo yanatokea sawa tu. Hapana. Mungu ametupa akili ili tuweze kujua mambo yalivyo. Amen, amen. Kwa masuala ya ulimwengu wa roho ambao watu wengi sasa hatuelewi kabisa, ni haki yako uelewe. Yaani sio uelewe tu jua damkiaga hivi linakwenda kwa kuwa unaona. Yaani unajua tu mambo yale yanayoonekana tu basi, yasiyoonekana huna elimu nayo, ufahamu ni makosa. Sio sawa. Lazima uelewe mambo ya rohoni. Na nisikia vizuri?
Ndio.
Kwa kuwa wewe ulipoumbwa wewe ni wa rohoni. Nafsi yako haifi, utu wako haufi, roho yako haifi, inaishi milele. Sasa unajua itaishi wapi, imetoka wapi, mazingira yake ni gani? Rahisi kuja kusema mimi hapa, mimi hapa, wewe hapo nani? Wewe hapo nani? Mimi nimesema, wewe uliyesema ni nani? Ni mwili tu? Hapana. Akiondoka anayesema tutabakia na mwili hapa.
Anayesema yuko wapi? Sema ameondoka, ameenda zake. Wapi? Alikotoka wapi? Sasa wewe unajitambua tu ukiwa hapa, lakini baada ya hapa huelewi. Hapana. Wewe ni wewe, ujitambue. Wewe ni wewe, ujielewe. Kwa nini upo sai na wewe ni nani? Utambue mambo ya rohoni. Kama kuna kuonewa na kuna kukamatwa na mamlaka za giza, roho yako inakamatwa kwanza, mwili wako unatoa matokeo. Vinauma, vinauma, oh nimerogwa, ndi sawa sawa. Mwili unatoa matokeo ya mambo yaliyofanyika rohoni. Roho yako imewindwa, roho yako imepatwa. Mambo haya lazima uelewe, ukabiliane huko rohoni kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Utegue mitego yao ya rohoni. Naelewa vizuri, lakini Bwana akubarikie. Najisikia kuelewa sana na jambo, lakini kwa kuwa tuna darasa letu hapa leo, mambo haya na mengine mengi utayapata kwenye darasa hapa. Amen, amen. Wangapi wanapenda kujifunza? Jifunze vizuri. Mungu akubariki sana. Thank you.